Mimi nakutana na mashabiki wewe, mtu anakwambiaje mara moja milioni 10 ile pale, macho yananitoka kama nipoteza nati kwenye vumbi. Lakini huwezi kwa sababu ushajua ni shabiki yule pale anakushabikia. And those people bad results can be anakupenda sana. Ame spend milioni 10 kukulala. Let's say that. Anaweza akakurekodi video ambayo yeye kwake ikawa ni memory bila wewe kujijua, na akashindwa kuikeep hiyo memory kwa sababu anakupenda, anataka na wengine waone. So mapenzi kupitiliza pia sio mazuri na siyafagili kabisa. Yaani mimi mwana anitesetese nisumbue kidogo hata nimekufumania, yani wewe vipi hata una udemu au DMU, yani sisumbuki. Sasa hapo nakuwa sikuwezi na kuacha mapema, yani ushtui. Mwanaume ushtui jamani.
Gigi, ushe kumfanyia fujo mwanaume kwa sababu ya wivu wa mapenzi?
Mimi kitambo nafanya fujo hata wewe kwa mwanaume wangu nakufanyia ni baridi, hilo ni swala ambalo confirm deal kubaliana nalo ukiwa kwenye mahusiano na mimi, yani sina kifua hiko.
Gigi, kuna clip yako ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo.
Kajami.
Watu wakadai kwamba Gigi nowadays anavaa kigodoro. Na watu wakawa wanasema sometimes umefanya sijui surgery.
Nilijua.
Subi ni kujibu. Kuvaa kigodoro kuna ubaya gani? Swali linakuja kwako wewe. Sina hela ya surgery kama Tanasha au dada yangu. Mimi kuvaa kigodoro kuna ubaya gani?
Dada yako nani?
Muna.
Kumbe Tanasha kufanya surgery.
Wewe tena kwa kuliko kuna upepo watu wanajaza. Oi, na mimi nikajazwe tairi langu lijae.
Ila ulikuwa nalo hiyo Gigi.
Lakini sasa ndio siwezi kushtuka kwa kutokuwa nalo sasa hivi kwa sababu nimeliondoa mwenyewe na ninakunywa dawa za semgongwe mchana kutwa usiku kucha. Umeelewa kwamba hebu umesemaje?
Isha kuvaa kigodoro.
Navaa sana.
Unavaa?
Tena usiniambie kwenye zile event, sijui zile carpet. Kwa sababu kule nakuwa na expectation nakutana na Kajala na Kalio. Aileen ana maips. Sijui atapita nani sijui. Ha. Wengine hano dashuga nsivae. Kiboxa kipiza kifike 50,000. Hakuna mtu atakuja kunibinya eti ngua. Kavue. Wewe utafuta kufa wewe. Wewe changu. Tena ninavyo vinne na hadi cha silicone kuna muda wengine wanashikaga najua Gigi umenenepa naambia.
Sasa niko kikoje ambao watu hawajui.
Silicone kipo, ngoja tu nimpe dada shout out, inabidi watu waende kwa Nacharo. Vipo vina ngozi kabisa kama ile unavyoweka ndani sasa. Chenyewe unakivaa kwa nje. Kina nanda na ngozi nga.
Kile unaweza kupata crop top pia.
Ukisha sasa silicone tako crop top vipi?
Sasa kwa kuonekana kwa kupanda juu.
Yaani kikiwekwa hapa hakuna balaa utalijua. Yaani mimi muda wa kumwaminisha mtu sivai kibox kwa sababu mimi najua marafiki zangu kibao navaa vibox. Mimi mwenyewe navaaga nikikinikalia vizuri, nimeona gauni langu limetepweta navaa vizuri. Kuna nguo hazikae, unakuwa umechomekwa wewe Lomi. Yaani unakuta ngoja nisimame. Umeona kama hii? Hii ni track. Ndio unavaa gauni zile za kusema labda zile mwanamke nyonga za kumwaga. Wewe utavaaje mapaja yako shenzali shenzali? Lazima mwanamke ukae hivi. Na kinachokaa hivi kilichoumbwa pamoja ni kibox. So ndugu mwandishi, kibox hakina madhara, ndio maana vipo dukani na vinauzwa. Unaona kalio lako halijakaa vizuri, nguo imekupolepweta, chukua kibox chako tandika. Atake kugonga mwambie yes, punch for everybody. Yes. Shenya kwapi?
Basi tumalize na dada yetu Mna shida gani wewe na wewe Amber Lulu na Nai? Kuna shida gani?
Nani? Mimi na ambao tunatoa hizo shida.
Maana nyie na kina mama mnashindana na mtu ambaye hajazaa, inakuwaje?
Kuzaa ni majaliwa. Kuwa mama sio kuzaa. Haya ni majaliwa ya Mungu. Kuna watu ni wamama wamebeba maziwa. So my dear, don't take kwa sababu mwanamke kazaa basi ndo mama, akili yake basi ni mama. Mimi siwazi vitumbua wala ubuyu, nawaza unachokiwaza wewe.
Swali sasa, mna shida gani na Nai?
Na gani?
My official.
Ndio ipi?
Vixen alikuwa baby wa Napoleon Central Zone.
Vixen. Kweli mimi I've been video vixen 7 years ago. Should I talk about someone vixen? Oh my God, unanikosea ndugu mwandishi. Unanikosea sana.
Gigi, juzi tulikuwa Element kwenye birthday ya Romy Jones, tulisikia kama Diamond kama sio Romy ameongea kuhusiana na kazi, labda akasema kitu kama coming soon.
Thank you. Jamani, nina gidi langu napiga, nimechoka.
Gigi, una kazi yote na familia WCB?
Yes, na kazi nyingi, tuna show London. Tuna show London. Tuna show nyingi sana. Yeah, just coming. Things are coming.
Okay.
Like ni show.
London inahusiana na nini?
Yaani kama ukijua tu kwamba connection iko kati ya WCB na GIGYMONEY.
There's no one can destroy it.
Kwa hiyo yale maombi yako ambayo uliomba kwenye sherehe ya Trish kwa Diamond ukiwa unasema una collab naye yametimia kwa sasa hivi.
Oh. Nina show London. Kolabo gani jamani? Mimi nililewa siku ile tu nilijiongelesha ni trend. Wewe unaweza kufanya nyimbo na Diamond? Sijui hata kuna kama niliongea kolabo wewe unakumbuka sura? Nilisema. Nilisema. Sikumbuki. Sijisikia hata. Maswali.
Swala la kizushi.
Napenda ya kizushi.
Ulishawahi kufikiria kuacha pombe?
Mwanangu.
Ulishawahi kufikiria?
Ila ilikuwaje, nililewa sana afu nimeamka siwezi kula, tumbo linauma, nikasema nikinywa tena, ila nilipotoka hapo jinsi ya kupona ilikuwa ni kunywa pombe tena. Kwa hiyo kufikiria nafikiriaga kila nikitoka kulewa. Nafikiria kuwaza. Au ile nikilewa nakaaga hivi kwenye gari yangu. Namwambia Mungu nikifika nyumbani nikinywa pombe mimi. Lakini babu kubwa, ndio maana kuna Mungu kuna shetani. Hauwezi kukikimbia kitu ambacho huwezi kujikimbia pia. Yaani kukimbia pombe mimi kwa muda huu ni sawa sana nataka kujiibia. Huyu mdudu kwani ndio mmetumwa nyinyi, nyinyi. Wewe official. Wewe. Sikiliza. Mimi siwezi kuacha pombe kwa sababu inanifanya nakuwa sina noma. Mimi na aibu unajua. Reality. Yaani ukimtoa GIGYMONEY unamjua wewe. Yaani mimi navesha kwa sababu moja. Mimi sio mtu wa kuogopa mtu, ila sio mtu ambaye wa kumwambia mtu ukweli kirahisi. Ila nikipiga vitu vyangu, hata huyu namwambia alivyonyoa hajapendeza King B, basi tu. Yaani basi tu. Yaani kuna ile hali kwamba nikiwa nimekunywa, yaani sikufikiri, sikuwazi, sina muda.
Kwa hiyo in short hauwezi kuacha pombe.
Na wewe unavyonichukulia mimi ni mlevi eh?
Hapana.
Okay, mimi nikwambia siwezi kuacha pombe kwa sababu pombe na kunywa pia haiachiki. Ni pombe ya mwaka 1976. I drink very expensive alcohol in the city. Like I'm the one of girl ambaye sijawahi kuchanganya pombe tangu nimeanza. Kwa sababu sikuaga chizi kwa ajili ya pombe. I drink because I wanna feel the vibe of being high. Sipelekeshwi na pombe, hainibadilishi. Hata unifanyie interview sasa hivi uje kuniuliza nimelewa, nitakujibu the same thing kwa sababu sidanganyi. Hainichukui kuwa mtu mwingine. What I love alcohol is nakuwa tu sina aibu. Hicho tu.
Blaza pale alikuuliza kwamba kuna process ya kufanya collaboration na Diamond Platnumz, umesema kwamba ni pombe zilikupelekea vile.
Nikiwaga si wazi, si fikiri, sijisikii kuwaza muda huo nakuwa. Alafu kumbuka ukutana na Diamond. Uko naye hapo. Unaweza unataka kumwambiaje? Tulivyolala jana tumeamkaje? Yaani ukajikuta tu tutakawasikia wewe naye mnajuana. Kama idea mimi kutana na Diamond nitakaongea hata stories za mwaka 90. Sasa 108. Kiukweli collab mimi na Diamond nishamuomba sana, naendelea kumuomba hata hapo. Kwa hapo ilikuwa tu kwenye moja kuambia watu jambo letu linakuja kwamba mwenyewe afikirie kichwani mwake kwamba niko serious. Ila sina collab yote ndugu yangu tani.
Gigi, umekuwa na utaratibu wa kusoma Bible.
Hivi kwenye pombe ishia kukula?
Nimekuona kwenye Instagram umeposti la Agano Jipya ile, niliona, nilizoom kidogo.
Yeah. Hadi la zamani ninalo
Huo utaratibu huo ni wa mara kwa mara eh?
sana, sababu nimekosa marafiki kidunia na wahitaji marafiki kiroho. Nikiwa na maana hiyo.
Mpaka sasa umefika mstari gani?
Ha?
Mpaka sasa ushafika mstari gani?
Yakobo mstari wa 3 mpaka wa 26.
Yakobo.
Kama sijakosea sijui mimi jamani.
Mwanzo 9 inasemaje?
Ila nakumbuka ukurasa wa 524.
Mwanzo 9 inasemaje?
Mimi kiukweli sisomi kukufaidisha au simsomei mtu kwa sababu ni paroko, lakini ninachojua mimi nilichojifunza kuna vitu ambavyo vinanijenga na kila mstari ambao umekaa akilini mwangu labda una relate na mimi. Nilijifunza tu nikusomee au
Soma. Soma, soma, soma.
sijisikii.
Bible.
No, iko hivi. Wanasema maneno au neno ni kama kwenye neno la dini, lakini neno au neno ni kama kibiriti, ambayo hicho kibiriti njiti moja inaweza kawasha msitu, which is neno moja kutoka kwenye ulimi au kinywa chako inaweza kubadilisha maisha yako yote, which is mimi ni mtu ambaye nimekuwa hata naweza nikabadilisha maisha yangu kupitia maneno kweli. So naweza kusema Bible sisomi kwa sababu nataka kufaidika, kuonekana nasoma Bible is. Kuna vitu nataka kujifunza kwa sababu binadamu hawezi kunishauri. Hakuna mtu ataniambia nikiwa naongea sana nazingua, hata siku hii. Hata siku hii. Kwanza ndo mnapenda. Ila kuna muda tu kwamba sitakiwi kuongea kila muda napokuaga naongea. Au sio kila neno inabidi itoke kwenye kinywa changu, hata kama na shida kwa ya kumfikishia mtu ujumbe. So that's what I learned from there. And it's very, very make me grow. Brr. Subscribe courage. Tumemaliza jamani, nashukuru sana, right?
Basi nafikiri muda huu tunaenda anatualika Gigy Money Shomani na kata keki.
Yeah. Naomba nifanye Ofisi tu na nyinyi, kwa sababu hii ofisi ni kubwa sana, na kwamba mdada anayekuja achague chumba kabisa kipo.